Wa mchezaji na sikumbuki kuona mahali kama ni wakala wa mchezaji, ni unajua msimamizi na wakala ni tofauti, na msimamizi hawezi kuwa involved na negotiations za mchezaji na club kuweza kusaini mkataba mpya ama kuuzwa. Yani hawezi kuingia kwenye, kwa mfano leo Esperance wamekuja wametuma ofa Young Africans, alafu Yanga kabla ya kufikia final decision wanazungumza, let's say kwa mfano kama Mzize labda angekuwa, labda kama Yasmin angekuwa ni agent wa Mzize anayetambulika na FIFA, Yanga wangezungumza na Yasmin na Mzize, alafu wa negotiate kuhusiana na ofa, waone wanafanyaje kuweza kucompromise mchezaji aweze kuondoka ama abakie kikosini.
Ah. Uh-huh. Ah.
Lakini kwa sababu Yasmin ni msimamizi, FIFA haimtambui yeye kuhusika na deal kwenda kufanyia maamuzi yake.
Maamuzi. Ah, okay.
Sawa, it's a different. Sija confirm kama ni wakala, that for another day. Kama kuna mtu anaweza kusaidia kwenye messages, of course anaweza kusema pia. But yeye kuwa katika nafasi ambayo anapaswa kufanya maamuzi, halafu yuko nje anashindwa kusema chochote, kuamua, it's a different story. Nafikiri inawezekana ndio scenario pia ambayo hata mkataba wa mchezaji mpya uliosainiwa wa Young Africans ulikuwa hauna clause, hauna release clause, kwa sababu pengine ilikuwa ni majadiliano ya Mzize pamoja na Yanga peke yake, pengine hakuwa na wakilishi, maybe alitoka tu na contract akaenda kujadili, I don't know.
Okay.
But all in all nafikiri ground sahihi ya kuweza kwenda mbele ili pande zote zibakie na usalama ni Yasmin kwenda kuzungumza na Yanga. Mimi yani, sawa, lakini sasa yani, no, yani sio kwamba itakuwa milele she, yani sio kwamba Yanga hawezi hawatotaka kumsikiliza Yasmin milele, kwa sababu huyu ni mtu ambaye anawahudumia wachezaji wengi na ataendelea kuwahudumia wachezaji wengine wengi.
Asi unasikia huko azivi? Hii ngoma hii imeshaisha hii.
Kuna siku Yanga watahitaji mchezaji kutoka kwake, kama taasisi watafanyaje? Umeona, ni kama cases kwa mfano za by the way, kwa mimi ninachokifahamu za Carlos Mastermind na Simba Sports, sawa, wamezinguana kwenye masuala ya malipo, si issue ya Mohamed Hussein, lakini baadaye kawapelekea mligo.
Sahi. Lakini kawapelekea mligo. Sasa maisha yanaendelea.
Umeona, kwa hiyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho Yasmin pia anapaswa kuandaa namna ya kuweza kuzungumza na kina Mtine waka finish up grounds, halafu maisha yakaendelea. Na mimi ninachoamini, to be honest, wanaofanya ili jambo liwe gumu zaidi na moto uongezeke, inawezekana hata sio Yasmin mwenyewe na Young Africa, ni wale ambao wanaweza kuguswa na utumbo wa hili dili.
Eh?
Yani wale ambao wanaweza kuguswa na utumbo kwenye hili dili Kampista, iwapo litafanikiwa, ndio ambao ninaamini wanapiga kelele kuliko hata Yasmin mwenyewe, na hao ndio wanasababisha moto unakuwa mkubwa, hata Yasmin anawaka zaidi.
Yep. Wakina nani?
Si umesikia amewataja shehe, amesema kuna baadhi ya watu wamelipwa utumbo uwafikie, wanavuruga vuruga mambo.
Eh? We.
Lakini pia the same story hata upande wa Yanga pia na wenyewe nafikiri wanakuwa wagumu kwa sababu ya vitu kama hivi. Kama klabu hawaachiwi nafasi ya kuweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, by the way, kwa sababu wanamiliki mchezaji, kwa sababu kuna watu wana pressurize huku, kuna utumbo fulani utawafikia, mambo yakakaa sawa.
We.
Lazima utumbo mrefu.
Aya.
Kwa hiyo
My influencer.
vitu kama hivyo kaka. Kwa hiyo mimi nafikiri watu, cha kwanza wote tukubaliane, tunayataka maslahi mapana ya Clemo Mzize, tunayataka maslahi mapana pia ya Young Africans Club ambayo inamiliki, and of course tunaamini katika manufaa ambayo yanaweza kupatikana kwa familia ya Mzize na wasimamizi wake wote ambao wanahusika huko in between.
For sure.
Kwa hiyo ili dili lifanikiwe, tuache ama waache kufikiria utumbo wao binafsi, maslahi yao binafsi, waiachie club ihandle ili jambo katika namna ambao wanaamini ni bora, and eventually Mzize atafanikiwa katika namna ambayo inapaswa, Mzize atanufaika katika namna ambayo inapaswa, wasimamizi wake of course watanufaika, ambao by the way wanapaswa kulipwa na Mzize, sio na Yanga wala sio na Esperance wala sio na Al Masry.
Wewe. Sawa. Okay. Ah, sahi. Ah, okay. Sawa.
Sasa Mzize ana mkataba na Young Africans, sawa. Ofa imekuja, personal terms, Mzize amekubaliana na mshahara aliowekewa mezani, kaomba waajiri wake waweze kumrelease. Naona waajiri wanamkazia. Hilo ni jambo la kibinadamu, unajua ni jambo la kibinadamu, unanisikia? Wao wenyewe wanatakiwa watazame wamewekeza kiasi gani kwa Mzize, mshahara wa Mzize ni kiasi gani. Yaani mimi nachukulia ile ni roho mbaya ya kutaka kumkwamisha mtoto wa watu mwenye kutegemewa na baba, mama, ndugu, jamaa na marafiki. Kila kitu ni Mzize. Mzize ndio kiongozi wa kwao, ni mtoto aliotoka kwenye hali duni ya kimaisha na ameteseka mpaka kufika hapo. Leo anakuja kuletewa hela kama hizo juu ya meza.
Mnamkazania, mnamkandamiza, mtaki aende. Roho mbaya, yani bottom line ni roho mbaya. Haiwezekani klabu ikasimama ikasema imeweka investment kwa Mzize zaidi ya dola 700,000. Hiyo si kweli, na haiwezekani wakasimama wakasema oh, tuliwekeza hiki, tuliwekeza hivi, alikuwa hivi. Ni uongo. It's a very big profit, lakini mimi nachukulia kwamba wanamkandamiza, wana roho mbaya na wanataka kukwamisha maendeleo ya Clement Mzize.
Kuna scenario nyingi tunaziangalia kwa mchezaji kwenda kwenye timu, hatuangalii tu kwamba okay, kumbuka Clement Mzize ana miaka 21. Kwa hiyo hatutaangalia sana kwamba tukimbilie kwenye pesa zaidi, lakini tunaangalia long term future yake itakuwa wapi better, na timu ambayo inamiliki na wenyewe ina argument zao kwamba sisi tunataka kiasi fulani, unaona tumeinvest kiasi hiki. Hivyo ni vitu ambavyo tunakaa kwenye meza kudiscuss. Hapana, hilo dau kubwa tuweke hapa, tukubaliane hapa. Ni maongezi ambayo yatafanyika behind closed doors, na mimi naamini muafaka utapatikana kwa sababu Mzize ni mtoto mzuri na Clement ameiheshimu Yanga, na hapa nadhani atapokaa kwenye meza kutakuwa hakuna maana kumzuia asitoke, utakuwa unamnyima kuendelea na unamnyima maslahi zaidi ambayo nyie wenyewe mnajua hamtoweza kuyafikia kutokana na mshahara ambao anaahidiwa huku nje, ofa tunazoziona Mzize tunaenda kuongea kama maisha kubadilika, unanielewa? Wydad Casablanca ndio namhitaji Mzize sana sana sana, na hawajaanza sasa hivi, tangia kipindi cha nyuma, kwa sababu coach Mokwena tangia alivyoingia pale, choice yake ya striker alikuwa anamtaka Mzize, na Mokwena ni shabiki na ni mpenzi wa Mzize sana. Kwa hiyo mimi nazungumza naye, ananiambia Yasmin, namtaka huyu mchezaji, mimi namtaka niwe. Na scenario nyingi tunaziangalia kwa mchezaji kwenda kwenye timu, hatuangalii tu kwamba okay, kumbuka Clement Mzize ana miaka 21. Kwa hiyo hatutaangalia sana kwamba tukimbilie kwenye pesa zaidi, lakini tunaangalia long term future yake itakuwa wapi better, na timu ambayo inamiliki na wenyewe ina argument zao kwamba sisi tunataka kiasi fulani, unaona tumeinvest kiasi hiki. Hivyo ni vitu ambavyo tunakaa kwenye meza kudiscuss. Hapana, hilo dau kubwa tuweke hapa, tukubaliane hapa. Ni maongezi ambayo yatafanyika behind closed doors, na mimi naamini muafaka utapatikana kwa sababu Mzize ni mtoto mzuri na Clement ameiheshimu Yanga, na hapa nadhani atapokaa kwenye meza kutakuwa hakuna maana kumzuia asitoke, utakuwa unamnyima kuendelea na unamnyima maslahi zaidi ambayo nyie wenyewe mnajua hamtoweza kuyafikia kutokana na mshahara ambao anaahidiwa huku nje, ofa tunazoziona Mzize tunaenda kuongea kama maisha kubadilika, unanielewa? Wydad Casablanca ndio namhitaji Mzize sana sana sana, na hawajaanza sasa hivi, tangia kipindi cha nyuma, kwa sababu coach Mokwena tangia alivyoingia pale, choice yake ya striker alikuwa anamtaka Mzize, na Mokwena ni shabiki na ni mpenzi wa Mzize sana. Kwa hiyo mimi nazungumza naye, ananiambia Yasmin, namtaka huyu mchezaji, mimi namtaka niwe. Na scenario nyingi tunaziangalia kwa mchezaji kwenda kwenye timu, hatuangalii tu kwamba okay, kumbuka Clement Mzize ana miaka 21. Kwa hiyo hatutaangalia sana kwamba tukimbilie kwenye pesa zaidi, lakini tunaangalia long term future yake itakuwa wapi better, na timu ambayo inamiliki na wenyewe ina argument zao kwamba sisi tunataka kiasi fulani, unaona tumeinvest kiasi hiki. Hivyo ni vitu ambavyo tunakaa kwenye meza kudiscuss. Hapana, hilo dau kubwa tuweke hapa, tukubaliane hapa. Ni maongezi ambayo yatafanyika behind closed doors, na mimi naamini muafaka utapatikana kwa sababu Mzize ni mtoto mzuri na Clement ameiheshimu Yanga, na hapa nadhani atapokaa kwenye meza kutakuwa hakuna maana kumzuia asitoke, utakuwa unamnyima kuendelea na unamnyima maslahi zaidi ambayo nyie wenyewe mnajua hamtoweza kuyafikia kutokana na mshahara ambao anaahidiwa huku nje, ofa tunazoziona Mzize tunaenda kuongea kama maisha kubadilika, unanielewa? Wydad Casablanca ndio namhitaji Mzize sana sana sana, na hawajaanza sasa hivi, tangia kipindi cha nyuma, kwa sababu coach Mokwena tangia alivyoingia pale, choice yake ya striker alikuwa anamtaka Mzize, na Mokwena ni shabiki na ni mpenzi wa Mzize sana. Kwa hiyo mimi nazungumza naye, ananiambia Yasmin, namtaka huyu mchezaji, mimi namtaka niwe.
Kuna scenario nyingi tunaziangalia kwa mchezaji kwenda kwenye timu, hatuangalii tu kwamba okay, kumbuka Clement Mzize ana miaka 21. Kwa hiyo hatutaangalia sana kwamba tukimbilie kwenye pesa zaidi, lakini tunaangalia long term future yake itakuwa wapi better, na timu ambayo inamiliki na wenyewe ina argument zao kwamba sisi tunataka kiasi fulani, unaona tumeinvest kiasi hiki. Hivyo ni vitu ambavyo tunakaa kwenye meza kudiscuss. Hapana, hilo dau kubwa tuweke hapa, tukubaliane hapa. Ni maongezi ambayo yatafanyika behind closed doors, na mimi naamini muwafaka utapatikana kwa sababu Mzize ni mtoto mzuri na Clement ameiheshimu Yanga, na hapa nadhani atapokaa kwenye meza kutakuwa hakuna maana kumzuia asitoke, utakuwa unamnyima kuendelea na unamnyima maslahi zaidi ambayo nyie wenyewe mnajua hamtoweza kuyafikia kutokana na mshahara ambao anaahidiwa huku nje, ofa tunazoziona. Mzize tunaenda kuongea kama maisha kubadilika, unanielewa? Wydad Casablanca ndio namhitaji Mzize sana sana sana, na hawajaanza sasa hivi, tangia kipindi cha nyuma, kwa sababu coach Mokwena tangia alivyoingia pale, choice yake ya striker alikuwa anamtaka Mzize, na Mokwena ni shabiki na ni mpenzi wa Mzize sana. Kwa hiyo mimi nazungumza naye, ananiambia Yasmin, namtaka huyu mchezaji, mimi namtaka niwe. Kuna scenario nyingi tunaziangalia kwa mchezaji kwenda kwenye timu, hatuangalii tu kwamba okay, kumbuka Clement Mzize ana miaka 21. Kwa hiyo hatutaangalia sana kwamba tukimbilie kwenye pesa zaidi, lakini tunaangalia long term future yake itakuwa wapi better, na timu ambayo inamiliki na wenyewe ina argument zao kwamba sisi tunataka kiasi fulani, unaona tumeinvest kiasi hiki. Hivyo ni vitu ambavyo tunakaa kwenye meza kudiscuss. Hapana, hilo dau kubwa tuweke hapa, tukubaliane hapa. Ni maongezi ambayo yatafanyika behind closed doors, na mimi naamini muwafaka utapatikana kwa sababu Mzize ni mtoto mzuri na Clement ameiheshimu Yanga, na hapa nadhani atapokaa kwenye meza kutakuwa hakuna maana kumzuia asitoke, utakuwa unamnyima kuendelea na unamnyima maslahi zaidi ambayo nyie wenyewe mnajua hamtoweza kuyafikia kutokana na mshahara ambao anaahidiwa huku nje, ofa tunazoziona. Mzize tunaenda kuongea kama maisha kubadilika, unanielewa? Wydad Casablanca ndio namhitaji Mzize sana sana sana, na hawajaanza sasa hivi, tangia kipindi cha nyuma, kwa sababu coach Mokwena tangia alivyoingia pale, choice yake ya striker alikuwa anamtaka Mzize, na Mokwena ni shabiki na ni mpenzi wa Mzize sana. Kwa hiyo mimi nazungumza naye, ananiambia Yasmin, namtaka huyu mchezaji, mimi namtaka niwe. Kuna scenario nyingi tunaziangalia kwa mchezaji kwenda kwenye timu, hatuangalii tu kwamba okay, kumbuka Clement Mzize ana miaka 21. Kwa hiyo hatutaangalia sana kwamba tukimbilie kwenye pesa zaidi, lakini tunaangalia long term future yake itakuwa wapi better, na timu ambayo inamiliki na wenyewe ina argument zao kwamba sisi tunataka kiasi fulani, unaona tumeinvest kiasi hiki. Hivyo ni vitu ambavyo tunakaa kwenye meza kudiscuss. Hapana, hilo dau kubwa tuweke hapa, tukubaliane hapa. Ni maongezi ambayo yatafanyika behind closed doors, na mimi naamini muwafaka utapatikana kwa sababu Mzize ni mtoto mzuri na Clement ameiheshimu Yanga, na hapa nadhani atapokaa kwenye meza kutakuwa hakuna maana kumzuia asitoke, utakuwa unamnyima kuendelea na unamnyima maslahi zaidi ambayo nyie wenyewe mnajua hamtoweza kuyafikia kutokana na mshahara ambao anaahidiwa huku nje, ofa tunazoziona. Mzize tunaenda kuongea kama maisha kubadilika, unanielewa? Wydad Casablanca ndio namhitaji Mzize sana sana sana, na hawajaanza sasa hivi, tangia kipindi cha nyuma, kwa sababu coach Mokwena tangia alivyoingia pale, choice yake ya striker alikuwa anamtaka Mzize, na Mokwena ni shabiki na ni mpenzi wa Mzize sana. Kwa hiyo mimi nazungumza naye, ananiambia Yasmin, namtaka huyu mchezaji, mimi namtaka niwe. Kuna scenario nyingi tunaziangalia kwa mchezaji kwenda kwenye timu, hatuangalii tu kwamba okay, kumbuka Clement Mzize ana miaka 21. Kwa hiyo hatutaangalia sana kwamba tukimbilie kwenye pesa zaidi, lakini tunaangalia long term future yake itakuwa wapi better, na timu ambayo inamiliki na wenyewe ina argument zao kwamba sisi tunataka kiasi fulani, unaona tumeinvest kiasi hiki. Hivyo ni vitu ambavyo tunakaa kwenye meza kudiscuss. Hapana, hilo dau kubwa tuweke hapa, tukubaliane hapa. Ni maongezi ambayo yatafanyika Behind closed doors, na mimi naamini muwafaka utapatikana kwa sababu Mzize ni mtoto mzuri na Clement ameiheshimu Yanga, na hapa nadhani atapokaa kwenye meza kutakuwa hakuna maana kumzuia asitoke, utakuwa unamnyima kuendelea na unamnyima maslahi zaidi ambayo nyie wenyewe mnajua hamtoweza kuyafikia kutokana na mshahara ambao anaahidiwa huku nje, ofa tunazoziona. Mzize tunaenda kuongea kama maisha kubadilika, unanielewa? Wydad Casablanca ndio namhitaji Mzize sana sana sana, na hawajaanza sasa hivi, tangia kipindi cha nyuma, kwa sababu coach Mokwena tangia alivyoingia pale, choice yake ya striker alikuwa anamtaka Mzize, na Mokwena ni shabiki na ni mpenzi wa Mzize sana. Kwa hiyo mimi nazungumza naye, ananiambia Yasmin, namtaka huyu mchezaji, mimi namtaka niwe. Na scenario nyingi tunaziangalia kwa mchezaji kwenda kwenye timu, hatuangalii tu kwamba okay, kumbuka Clement Mzize ana miaka 21. Kwa hiyo hatutaangalia sana kwamba tukimbilie kwenye pesa zaidi, lakini tunaangalia long term future yake itakuwa wapi better, na timu ambayo inamiliki na wenyewe ina argument zao kwamba sisi tunataka kiasi fulani, unaona tumeinvest kiasi hiki. Hivyo ni vitu ambavyo tunakaa kwenye meza kudiscuss. Hapana, hilo dau kubwa tuweke hapa, tukubaliane hapa. Ni maongezi ambayo yatafanyika behind closed doors, na mimi naamini muwafaka utapatikana kwa sababu Mzize ni mtoto mzuri na Clement ameiheshimu Yanga, na hapa nadhani atapokaa kwenye meza kutakuwa hakuna maana kumzuia asitoke, utakuwa unamnyima kuendelea na unamnyima maslahi zaidi ambayo nyie wenyewe mnajua hamtoweza kuyafikia kutokana na mshahara ambao anaahidiwa huku nje, ofa tunazoziona. Mzize tunaenda kuongea kama maisha kubadilika, unanielewa? Wydad Casablanca ndio namhitaji Mzize sana sana sana, na hawajaanza sasa hivi, tangia kipindi cha nyuma, kwa sababu coach Mokwena tangia alivyoingia pale, choice yake ya striker alikuwa anamtaka Mzize, na Mokwena ni shabiki na ni mpenzi wa Mzize sana. Kwa hiyo mimi nazungumza naye, ananiambia Yasmin, namtaka huyu mchezaji, mimi namtaka niwe. Na scenario nyingi tunaziangalia kwa mchezaji kwenda kwenye timu, hatuangalii tu kwamba okay, kumbuka Clement Mzize ana miaka 21. Kwa hiyo hatutaangalia sana kwamba tukimbilie kwenye pesa zaidi, lakini tunaangalia long term future yake itakuwa wapi better, na timu ambayo inamiliki na wenyewe ina argument zao kwamba sisi tunataka kiasi fulani, unaona tumeinvest kiasi hiki. Hivyo ni vitu ambavyo tunakaa kwenye meza kudiscuss. Hapana, hilo dau kubwa tuweke hapa, tukubaliane hapa. Ni maongezi ambayo yatafanyika behind closed doors, na mimi naamini muwafaka utapatikana kwa sababu Mzize ni mtoto mzuri na Clement ameiheshimu Yanga, na hapa nadhani atapokaa kwenye meza kutakuwa hakuna maana kumzuia asitoke, utakuwa unamnyima kuendelea na unamnyima maslahi zaidi ambayo nyie wenyewe mnajua hamtoweza kuyafikia kutokana na mshahara ambao anaahidiwa huku nje, ofa tunazoziona. Mzize tunaenda kuongea kama maisha kubadilika, unanielewa? Wydad Casablanca ndio namhitaji Mzize sana sana sana, na hawajaanza sasa hivi, tangia kipindi cha nyuma, kwa sababu coach Mokwena tangia alivyoingia pale, choice yake ya striker alikuwa anamtaka Mzize, na Mokwena ni shabiki na ni mpenzi wa Mzize sana. Kwa hiyo mimi nazungumza naye, ananiambia Yasmin, namtaka huyu mchezaji, mimi namtaka niwe. Na scenario nyingi tunaziangalia kwa mchezaji kwenda kwenye timu, hatuangalii tu kwamba okay, kumbuka Clement Mzize ana miaka 21. Kwa hiyo hatutaangalia sana kwamba tukimbilie kwenye pesa zaidi, lakini tunaangalia long term future yake itakuwa wapi better, na timu ambayo inamiliki na wenyewe ina argument zao kwamba sisi tunataka kiasi fulani, unaona tumeinvest kiasi hiki. Hivyo ni vitu ambavyo tunakaa kwenye meza kudiscuss. Hapana, hilo dau kubwa tuweke hapa, tukubaliane hapa. Ni maongezi ambayo yatafanyika behind closed doors, na mimi naamini muwafaka utapatikana kwa sababu Mzize ni mtoto mzuri na Clement ameiheshimu Yanga, na hapa nadhani atapokaa kwenye meza kutakuwa hakuna maana kumzuia asitoke, utakuwa unamnyima Kuendelea na unamnyima maslahi zaidi ambayo nyie wenyewe mnajua hamtoweza kuyafikia kutokana na mshahara ambao anaahidiwa huku nje, ofa tunazoziona. Mzize tunaenda kuongea kama maisha kubadilika, unanielewa? Wydad Casablanca ndio namhitaji Mzize sana sana sana, na hawajaanza sasa hivi, tangia kipindi cha nyuma, kwa sababu coach Mokwena tangia alivyoingia pale, choice yake ya striker alikuwa anamtaka Mzize, na Mokwena ni shabiki na ni mpenzi wa Mzize sana. Kwa hiyo mimi nazungumza naye, ananiambia Yasmin, namtaka huyu mchezaji, mimi namtaka niwe.